Mimi nisingekuwa Msukuma kaka dada, na yeye ningekuwa Mchina, kwa sababu Wasukuma na Wachina ni watu wale wale tu. Msukuma akiwa anaongea utasikia tushi tushi tayawa, na Msukuma ni hivyo hivyo, utasikia tu baba ye humoraga na kwele na shino shimo na naja kwa na shimo no bona lengwa.
Moja ya crew ya wachekeshaji ambayo inafanya vizuri sana Tanzania na Afrika Mashariki kwa sasa hivi ni Cheka Tu. Cheka Tu imeundwa na vijana wengi sana ambao bado wana ndoto kubwa ya kufanya vitu vikubwa sana. Niko na mchekeshaji mmoja ambaye waga clip zake zinatembea sana zile za kisukuma sukuma zile. Mara Wasukuma wanafanana fanana na Wachina, mara nini nini, au sio baba? Tukaona lakini ameweza kupewa zawadi ya vitu kadhaa kama vitatu hivi. Kuna mchele, kuna sukari, lakini pia kuna kuku, lakini pia na sabuni. Yes. Ataweza kuzungumzia anajisikiaje baada ya kupokea zawadi hizi, lakini pia tunaomba ajitambulishe vizuri kwa Watanzania waweze kumfahamu kiundani zaidi. Mambo vipi kaka?
Bwana, na fresh sana ise.
Fresh?
Show kali, show.
Bwana, umepata zawadi tatu, mwenzako kapata zawadi moja, lakini wewe umebahatika kidogo, umepata zawadi kama tatu nne hivi, zawadi nne. Kwanza hebu zielezee zawadi zako, unajisikiaje na ni zawadi ambazo unaona zinaendana na wewe au vipi?
Yaani kiukweli ni kitu kikubwa sana na imeonyesha kwamba mimi ndo nimezawadiwa zawadi nyingi sana kuliko mwenzangu Deo, kwa sababu Deo yeye kapewa gari ujue. Gari ni moja. Ushansoma. Mimi nimepewa kuku, sawa. Nimepewa sukari, nimepewa mchele, nimepewa na sabuni. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, ni vitu vingi sana, ni gharama nyingi sana. Kwa hiyo huwezi kulinganisha mimi na Deo hata siku moja. Yaani Deo hawezi kulingana na mimi hata siku moja, yaani hata siku moja. Sababu mimi ndo nishatoboa hivi.
Kwa mambo ya msosi nini fresh nyumbani?
Mimi ninakula, mimi nitakula.
Okay, niliona kama design kama unalia. Sasa zawadi gani ambayo unapewa alafu mtu analia? Hii vipi? Alafu sasa hivi unasema kwamba mimi kama ni ndo nimetoboa, ilikuwaje?
Ni zawadi kubwa. Yaani ukiona mtu paka amefika hatua anapewa zawadi na analia, kwa sababu Deo akulia pale, sawa? Deo akulia, umeshansoma. Ni zawadi ndogo, kwa hiyo aliona kawaida sana. Lakini mimi mpaka nikalia nilikuwa ni zawadi kubwa sana. Nimepewa kuku, nimepewa sukari, ni zawadi kubwa sana. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho Deo yeye mwenyewe angepewa pale angelia hiyo. Si umeelewa pe? Yeah.
Tukizungumzia katika kazi yako ya uchekeshaji, umefanya kazi kubwa sana, lakini kikubwa zaidi unalitambulisha kabla lake la Wasukuma. Unafanya vizuri kwenye kuigiza Wasukuma vizuri zaidi. Lakini vipi kwenye upande wa mashabiki? Huoni kwamba labda kuna mashabiki wanaona bwana huyu jamaa bwana anaganda sana kwao Mwanza, kwa sababu kwao ni Mwanza, kwao kila kitu lazima wafanyie Wasukuma tu, inakuwaje hapo?
Kiukweli kama unanifuatilia, ni kama mtu ananifuatilia na kujaga kwenye show zangu. Mimi ambao system yangu ambapo hivyo ni nipo kwamba sema show hii nitaongelea Wasukuma, show ijayo siongelee Wasukuma, show ijayo siongelee Wasukuma, show ijayo nitaongelea labda Wasukuma, yani kutokuwafanya watu wanizoee sana kila siku bwana jamani Msukuma. Hata kama nikiamua nifanye jokes za Wasukuma tu, lakini kinachomata ni pale kuandika na yani ile writing ya comedy ndio inafanya uwe tofauti na uonekane mpya, hata kama kitu una, kwa mfano Kevin Hart huwa anaongelea masuala ya familia yake tu, watoto wake, mke wake, kila show. Sawa, lakini kinachomfanya anakuwa tofauti na watu wanampenda sio kwa sababu anarudia vitu, ni kwa sababu anaandika vitu tofauti, lakini vitu maana comedy ya stand up ni maisha halisi ya kila siku unayoyaona, si Wasukuma yafanyaje, si mwamba kaza, si ni nini, ni vitu ambavyo vinatokea katika jamii zetu. Sawa. Yes, kwa hiyo haijalishi unaongelea kitu gani, cha msingi ni kuwa tofauti na kile kitu ambacho nakiongelea basi.
Tumeona mnafanya vizuri sana kwenye Cheka Tu, mnafanya vizuri sana kwa sasa hivi, lakini inakuwaje, unaizungumzaje inaitwa tasnia ya uchekeshaji? Yes, uchekeshaji kwenda kimataifa zaidi. Hizi za Bongo tumezifanya sana na watu wametuelewa, lakini kupanua sasa matawi na mabawa sasa kwenda nje ya nchi kupiga show, hii issue tushazifanya au ndo tumeanza Bongo?
Kiukweli time will tell. Yani kila kitu ni muda. Yani muda ukifika kila kitu kitafanyika, kwa sababu hata mimi kufika Cheka Tu na kufanya mpaka kupewa hii zawadi haikutokea tu vup nimefanikiwa nimepata hivi. Ni time tu, kwa sababu huko Mwanza nimehangaika sana, nimeperform stage nyingi, lakini leo nimeperform stand up comedy Cheka Tu, watu wamenijua. Kwa hiyo ingesemekana kwamba siku ya kwanza tu nimeperform kule Mwanza watu wakanijua, hiyo ni uongo. Kwa hiyo hata hilo swala la sisi kufanya show za kimataifa, si kwenda Kenya, alianza Koi akaenda kufanya show Kenya Churchill. Kwa hiyo na sisi tutakuja, tutafuata, atakuja labda mimi au Deo au Madevu au nani. Yes, atapiga. Kwa hiyo Time tu, time ikifika tu mwanangu, show kali.
Okay, asante sana bro. Tunasubiria tuone vitu vingi sana kutoka kwako kwa sababu tunaona una kipaji kizuri na bado una ndoto kubwa, au sio?
Yeah. Kwa hiyo watu wategemee vitu vizuri sana, watu waje tarehe 27.